Nimemsononeka sana na nimemhesabia kwamba yeye anafanya kazi kwa itikadi ya kichama, tena itikadi ya Chama cha Mapinduzi katika hili. La sivyo tuelewane, tukae mezani, nieleze kwamba tatizo alikuwa hilo, sababu ilikuwa ni hii, na mimi nitakubaliana naye na nitakuja kumweleza mbele ya wananchi kwamba ule alikuwa hivyo, yeye alidhamiria iwe hivi, lakini watu wake ama vijana wake ndio walikorofisha ile ratiba, na mimi hapo naweza kuambia wananchi. Nilisema hilo kwa sababu nilisema mbunge siku zote, diwani siku zote, rais siku zote ni kiongozi anayeteuliwa ama anayechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo wananchi, kitu kinachochaguliwa na wananchi kina nguvu ya umma. Kwa hiyo mtatupa shida ama mnatupa shida ya kuwadhibiti hawa wananchi wasilete aibu mbele ya viongozi wetu wakubwa wanapokuja kwenye shughuli hizi ambazo hazihitaji itikadi. Nikakumbusha, wekeni vizuri ili kusema kama hoja ndio hivyo ukaongezee vizuri. Nikakumbusha, nikasema hivi, siku ile mgeni rasmi alikuwa naibu waziri. Kuna mazingira ambayo wananchi walishachukizwa na tabia ya kuonekana mbunge wao siku ile kwa nini hakuongea, ikawa wananiuguzi mimi na viongozi wenzangu wa chama. Kwa nini mbunge hakuongea? Wanaonipigia simu, wanaokuja live, kwa nini mbunge hakuongea? Mmetupa kazi sana ya kudhibiti mazingira, la sivyo pale huenda lingetokea jambo ambalo lingemwaibisha mgeni rasmi kwa hali ya wananchi iliyokuwa nayo. Walitaharuki wananchi. Na kwa mtu ambaye alikuja kwenye sherehe ile kisaikolojia, kuna jambo lilionekana. Mgeni rasmi anasalimia watu hawaitikii. Uongo kweli? Watu walichukia, waliona hapo pana uitikaji wa kisiasa. Tunakuomba mkuu wa mkoa, hili lisijirudie tena. Hii hatutaacha kukwambia. Polisi nendeni kamwambie. Hiyo wala siogope. Usiibe wala nifanyie chochote. Kama hawajajua ndio hii, mimi nifanyeni chochote kile. Tunataka mkuu wa mkoa iwe mwanzo na mwisho kuhusu swala hili. Mambo ya maendeleo hayataki itikadi. Na nikarudia nikasema msituletee habari za Arusha Arusha hapa. Kwa sababu alipotokea Arusha kulikuwa na mambo ya itikadi itikadi sana kuchelewesha maendeleo. Na mnaona leo Arusha inarudi nyuma kimaendeleo, wakati kwa mkoa mzuri kimaendeleo. Kwa sababu ya mambo ya kiitikadi. Hatutaki Mtwara mambo ya itikadi yaingizwe katika mambo ya maendeleo ya wananchi. Sawa? Swala la Mikindani huyu ndio aliyopigania. Kuna sio jua. Aliahidi kwenye mikutano yake kwamba moja kati ya jambo ambalo anataka kulipigania ni kufanya mji mkongwe wa Mikindani kuwa mji wa utalii. Na serikali imekubali hoja zake, wameleta hiyo jambo ya kuangalia itikadi. Ameangalia maendeleo kwamba ule mji ukiwa wa kitalii, serikali itaingiza fedha na hizo fedha watu watanunua panado, watameza, watapona magonjwa. Sasa leo unapotuingizia itikadi, kwa kweli mbunge alikuwa na kafu kwenye sijui, maana alijibu majibu ya ajabu sana. Najisikia vibaya sana.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa. Kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo. Lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa. Hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na Kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasapoti na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana, yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa sapoti ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasapoti na kuwasaidia. Ninachoomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo. Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.